Leo hii tarehe 19 mwezi wa 4 2024 tulikuwa hapa katika kijiji cha Pito, kata ya Pito, manispaa ya Sumbawanga, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi kuja kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Utaratibu huu wa kuja kwenye mitaa na vijiji kukutana na wananchi kutatua kero zao ni utaratibu ambao ni maelekezo ya serikali, Mheshimiwa Rais, ambapo alisema kwamba viongozi kwenye ngazi ya mkoa na wilaya tushuke chini kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi, tusikilize kero zao na kutatua kero zao, na zile ambazo hatuwezi kuzitatua kwa ngazi yetu tuzipeleke mamlaka za juu yetu. Kwa hiyo leo tumefika hapa na kusikiliza wananchi. Kero kubwa ni umeme, wako pembezoni sana mwa mji. Kero yao kubwa ni umeme kulipishwa 321,000 badala ya shilingi 27,000. Lakini pia maji, wamesema maji wamefungiwa, tumeweza kuitatua. Swala lingine ni swala la uharibifu wa mazingira kwenye msitu wa kijiji, limeweza kutatuliwa na tumetoa maelekezo. Maelekezo ambayo nimeyatoa tumishi wa taasisi za umma kwenye wilaya ni kwamba ni lazima tushuke mitaani kwenye vijiji na mitaa kutatua kero hizi. Kero zinapobaki bila kutatuliwa zinakuwa kubwa kiasi cha kwamba inakuwa ni shida kuzitatua kwa sababu zimekuwa ni nyingi, zimerundikana. Lakini tukijenga utaratibu wa kushuka mara kwa mara, kwa mfano sisi wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tumejiwekea kila Alhamisi, Ijumaa tunashuka chini kwenye mitaa na vijiji kwa ajili ya kutatua kero zao.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Dasi kwa kutembelea wananchi wangu wa kijiji cha Pito, na wananchi wa kijiji cha Pito wametoa kero zao, hususani bei ya umeme, kwani sisi tuko pembezoni na manispaa ya kijiji. Ingawaje tuko kwenye manispaa, lakini kijiji chetu kiko mbali kabisa na mjini. Kwa hiyo tungeomba kero hiyo hata rais atusikie, aweze kutusaidia tulipe angalau kwa bei ya 27,000 kama wananchi tulivyoomba, na nadhani Mheshimiwa Dasi naye amelipokea hilo na tunaomba alifanyie kazi. Asanteni.